Alright, now turudi sasa kwa upande wa stories za Bongo ambazo tumekuandalia kwenye Refresh. As I told you, tupo na Baraka the Prince and siku ya jana tulikuwa tupo na Faki. Faki ni partner wa Petty Man, wanashirikiana katika uongozi pale X Entertainment, lakini baada ya Petty kukataa kufanya kazi na Baraka the Prince kutokana na stories za yeye kutokuwa na nidhamu katika kazi, Faki aliamua kutoka nje ya record label na kumanage au kumsimamia Baraka the Prince aside from X Entertainment. So siku ya jana alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Baraka mpaka imepelekea sasa hivi wafanye tena kazi pamoja, kwa sababu Baraka kidogo he's tough kufanya naye kazi, nidhamu yake haiko sawa kwenye upande wa kazi. Amezungumza vitu vingi sana jana Faki, kama ukutazama ingia YouTube, ipo tayari tumekuwekea. Lakini leo tupo na Baraka the Prince na ameweza kuzungumzia kwa upande wake. You remember nilikwambia hatuwezi kujudge kwa sababu hatuna the other side of the story, lakini leo tupo na Baraka the Prince and amezungumzia kwa upande wake kuhusiana na hizi story ambazo zinaendelea na watu ambao wanamzungumzia vibaya kila kukicha. Msikilize kwenye Refresh.
Industry ina mambo kibao bro. Hii game ina mambo kibao. Hii game watu wanafia. Sometimes mtu unafia na mtu ambaye hata hawezi kukuattack biashara yako. Sasa mimi kama Baraka jamani, kila siku mimi kabaraka haka kweli wanangu. Yaani Baraka huyu tu moja ndo kila siku yeye atakuja, inabidi pia watu waangalie pia side yangu kuna nini ambacho kinafanya au why me. Na ukizingatia bro, mimi sio hata mtu kwamba tina ushikaji sana na wana sweet, mimi ni mtu sana na urafiki sana na wasanii, ni mtu wa kuchill sana. Yaani sio mtu wa hivyo, na wasanii ambao ni marafiki zangu na wao ndo waga najua ni marafiki zangu. Kwa hiyo hata ukisikia eti mtu kaongea Baraka hivi Baraka hivi, ilikuwaje kwaje tukakutana mpaka ikatokea hivyo. So means watu wanatakiwa kujua mimi ni brand, na sometimes watu sio kila mtu anafurahia mafanikio ya mtu, na hakuna yoyote asiyependa mafanikio yangu ataniongelea kwa uzuri. Na mtu yoyote ambaye anakupenda bro au anapenda mafanikio yako hawezi umemkosea akalipeleka public. Anakutafuta, mnakaa chini, mnaona tatizo lilikuwa wapi, mnalisolve, maisha yanaendelea. Ukiona mtu yoyote mmepishana na yeye then analipeleka public, means sio mtu mzuri kwako na alikuwa hakufai kabisa atakuwa naye. So anything bro, unachokiona kwenye maisha yangu, maamuzi yoyote jua niliyafanya nikiwa na akili timamu, nikiwa najua nini nafanya, nikiwa naliona kosa nilipotendwa. Na bro, mimi hata kama niligombana na mtu na nikaja kujifeel mimi nimemkosea, always mwaga ni mtu wa kutengeneza mazingira mazuri ya kuachana na matatizo. Mimi ni mtu sana ambaye waga kujishusha, kama kujishusha kwa mtu. Yaani bro, ukiniona mimi nimepanic au imefika hatua kabisa unaona da Baraka kweli noma, ujue kweli ilikuwa ni noma na ilinifika hatua ambayo sasa siwezi kuvumilia hii situation. Lakini watu wajue Baraka ni brand, Baraka ni nembo ya Bongo Flava. So unavonichafua mimi, unavoniharibia CV mimi ni means unaharibu CV ya Diamond, unaharibu CV ya Barnabas, utaharibu CV ya nani, utaharibu CV ya Fid Q, kwa sababu hii ni Bongo Flava. Mwisho wa siku wote artist tunaonekana wasanii, unajua
Lakini we all know sio mara ya kwanza kusikia Baraka the Prince akizungumziwa vibaya and tukipata malalamiko kuhusiana na nidhamu yake and stuff like that. Wengi wanadai inawezekana sababu kubwa yeye kuto kumaintain katika management moja. And aside from yeye kuzungumzia his side of story, pia amedai kwamba from today, kuanzia sasa, hutomsikia akimzungumzia mtu yoyote ambaye anamwongelea yeye vibaya. Enough is enough.
watu hawatakaa wakinisikia tena nikimuongelea mtu yoyote. Kama hapa leo nimeongea, sitaongea jina la mtu yoyote. Ili zoezi nimewaachia mashabiki ambao ndo wamebeba dhamana ya muziki wangu. Mimi kuja kubishana na mtu tena bro, eti kuja kunisikia namuongelea sijui nani, sijui kafanya nini. No, yani mimi nataka peace, nataka amani. So mtu ataniongelea. Sasa wewe umesikia hata hapa juzi kuna vitu kibao vimeongelewa kunihusu, lakini hujanisikia nikiongea popote au kujibu chochote au kuongea anything. Sasa mwisho wa siku nimeshaona unavyowajibu sometimes watu pia ndio unawapa target yao, na target yao ni wao kuniharibia. Mimi ninavyokujibu mimi nitakujibu kwa temper, nitakujibu vibaya, afu mwisho wa siku utanitengenezea mazingira mabaya tu kwa watu wangu, kwa mashabiki zangu wanaonipenda, wadau wangu, watu ambao maybe wananiheshimu, wanaheshimu Mziki wangu, na ndio mazingira ambayo Baraka akatengenezewa kwenye game. Ila Baraka ndo msanii humble kuliko wasanii wote buda. Mimi nakuhakikishia. Hakuna msanii humble kama Baraka, hakuna msanii ambaye anaishi na watu, ambaye yuko peace. Ina depends tu na wewe umeni approach vipi, umenipa heshima gani, umenipa uthamani gani, ndio the way mimi nitakavyo respond. Lakini Baraka ni msanii ambaye is humble, na ukiona nimetofautiana na mtu jua kuna kitu kilienda wrong bro. Mimi naogopa sana kumkosea mtu, ndio maana mimi nikikosewa na panic vibaya, kwa sababu mimi najijuaga sijui kumkosea mtu. Yaani najijuaga kabisa mimi bro, mpaka ikifika hatua kuona nimemkosea mtu, ilinifikia hatua sasa kwamba uvumilivu umenishinda. Najijua mimi sijuagi kukosea, ndio maana mtu akinikosea na I feel vibaya sana, yani kwa sababu why anikosea wakati mimi najilinda every day, huyu jamani simkosea, au na make sure nampa anything anachotaka, respect anayotaka nampa, why yeye and disrespect au afanye kitu ambacho kinanifanya mimi nijifeel mnyonge. Sipo hivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua kwamba Baraka ni humble. Hivyo vitu tunavyoongelewa tuchukulie kama ni propaganda. Hata kwenye siasa kuna propaganda, hata makazini kuna propaganda, everywhere kuna propaganda bro. Kwa hiyo huwezi ukazuia watu kumwongelea vibaya Baraka, na huwezi ukafunga midomo ya watu. Sina uwezo huo, mimi sio malaika, mimi sio hala kusema labda eti mtu anataka kuongea nizime mdomo wa mtu. No, mtu ataongea mpaka atakapochoka. Mwisho wa siku mimi nitatoa nyimbo nzuri tu. Watanzania wanataka kubeng na ngoma kali, wanataka video nzuri, wanataka mziki mzuri tu, ndo wanachokitaka. Utahangaika kunichafua mpaka lini bro? Mwisho wa siku labda ungeweza kukill talent yangu maybe, lakini kama huwezi kukill talent yangu, eti unaweza tu kuziba mianya fulani au kaniongea vitu fulani kunitengenezea mazingira mabaya maybe kwenye jamii yangu ambayo inanizunguka, mimi hata haiwezi kunisumbua kwa sababu I know na talent bado ipo ndani mwangu. Kama kuna mtu yote kasikia kwenye media tofauti tofauti anaongelea vibaya Baraka hivi Baraka vile, hata wewe ananiongelea mimi sina matatizo naye, labda yeye ndo ana matatizo na mimi, ila mimi sina matatizo naye. Na yeyote yule ambaye ashaye kuniongelea mimi sina issue na mtu yoyote, na naweka clear hichi kitu, sina tatizo na mtu yoyote. Na ukisikia mtu ananiongea vibaya ndo ana matatizo na mimi, but mimi niko poa kabisa.
Lakini before I move on kuaga, acha tu nikupatie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, ambao unakuwezesha wewe kupata stori zote hizi kali za entertainment zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Sio hivyo tu, inakufanya uwe more updated na dunia ya sasa inavyoenda. Unajua kuna applications tofauti tofauti ambazo sasa hivi inabidi mtu uwepo ili uweze kuonekana na wewe upo on trending, kama ma TikTok haya tunaona, matrila sijui tunaona Snapchats, lakini pia inakuwezesha wewe kuzungumza pamoja na marafiki zako ambao wako mbali kupitia Skype, FaceTime, yote ni kupitia mtandao wa Vodacom ambayo inakupatia internet yenye kasi ya 4G. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo, uko tayari. Lakini pia bila kusahau Vodacom, mtandao wa super pekee unaendana sambamba na simu ya kijanja ya Camon 15. Ukiwa na mtandao wako wa Vodacom, una simu yako ya Camon 15, mambo ni mukidi mukide, as I always say. Lakini simu ya Camon 15 ina uwezo au space, nafasi ya GB 64 unless umechukua premium ambayo ina space ya GB 128, which inakuwezesha wewe kudownload chochote kile unachotaka, ma music video, ma movies, whatever you want. Ukizingatia na screen yake ni 6.6, unaweza kutazama chochote ambacho unahitaji, sio? Unaweza ukatazama movie, unaweza ukatazama ma music video, wewe tu kujiachia na simu yako ukarekodi, ukapost, whatever. Yote ni kupitia Camon 15. Grab Camon 15 yako sasa hivi and thank me later. That's all I can say for now. But it is what it is for today. Thank you so much for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia, pamoja na Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Due Santana, bila kusahau main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aliyah. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.